Undugu Biashara imeletwa kwako na Massmart.
Ukiwasili katika duka la jumla la Massmart mjini Machakos na utaje jina Profesa, utaonyeshwa Peter Mugo.
Jina la kazi ni Profesa, ukikuja hapo niulize, utanipata. Nilisomea Business Management kwa shule inaitwa Kenya Institute of Management.
Anajulikana kwa umakini wake wa kuunda vifaa vya kuuza kwa haraka na upesi ambao wanunuzi wangehitaji. Vifaa vingi kama vile meko ya upishi, friji, vitanda na kabati hutolewa nchi za nje vikiwa kwa vipande ambavyo kawaida huwakanganya wanunuzi wakati wa kuviunganisha.
Ukiangalia kitu kama hii inakujanga ikiwa kwa box, then we assemble it into finished product ndio tuweze kuuzia customers. Service. Ukikuja mahali kama kwa upande wa furniture mahali ambapo niko, utapata kuna TV stands. Unaweza kuja na measurements ya TV yako, then nikuelezea ile inaweza beba hiyo TV yako in such a way that ukienda utaenda kuwa disappointed umebeba TV stand yenye haitoshei TV yako. Then ukiangalia kama coffee tables, kuna hiyo nakuelezea ile inaweza dumu sana, ile yenye hata mtoto akichezea juu haiwezi vunjika.
Peter alisomea usimamizi wa biashara na hakuweza kupata kazi. Hata hivyo, aliomba nafasi ya kujipatia mafunzo ya wanafunzi au attachment katika duka la jumla la Massmart.
Kutoka Kim nilikuja nikaulizia kazi kwa attachment, nikapewa Massmart upande wa plastics. Kutoka hapo nikajua jua kazi, nikaenda kwa upande wa furniture ambapo saizi ndio bado niko.
Baada ya hapo hakukuwa na nafasi ya ajira katika ulingo wa biashara kama alivyosomea. Hivyo basi ikabidi atumie bongo na kujibidiisha kutimiza mahitaji ya mwajiri ili apate kazi. Hii hapa ndiyo kazi alipata kando na kuwa ndiye msimamizi wa huduma kwa wateja katika hili duka la jumla. Vifaa vingi kwenye duka hili vimepitia mikononi mwake na ni kazi ambayo huifanya kwa kasi kwani amekuwa na uzoefu.
Hiyo inatokana na uzoefu wa kuziunganisha vitu mingi ambapo naweza kujua mahali kitu inaweza ekwa bila kuangalia hata kwa mahali maandiko vya mahali imeandikwa, ambapo na nimezoea kwa muda mwingi, ambapo unapata sina hiyo time ya kuangalia kwa manual juu inanipea muda mwingine wa kuangalia, lakini unapata hiyo uzoefu inanisaidia juu naifanya kwa haraka maana nimeizoea.
Huku akiwahimiza wanafunzi na wanaotafuta kazi kwamba wasichague kazi haswa wakati huu wa ukosefu wa ajira.
Ni vyema usichague kazi maana huwezi jua utafaidikia side gani. Ndio maana nilikuja nikatia bidii katika hii kazi ya kuunganisha hizi furnitures, ndipo nikaweza kupata kazi. Ningehimiza wanafunzi wasiweze kuwa na ile moyo ya kusema hawezi fanya kazi fulani maana amesomea kazi fulani. Ukichagua kazi unaweza kaa bila kazi kwa miaka mingi.
Afunga kila kipande kwa umakinifu na kasi bila hata kuangalia maagizo, kana kwamba anaelewa kazi yake. Wengi wanasema kuwa bongo ni biashara, na kwa wachache wanaokubali kutumia bongo na bidii yao bila shaka hufanikiwa. Agnes Mulewa, Undugu Biashara.
Undugu Biashara imeletwa kwako na Massmart.